Nishabukiwa hospitali. Nikamwambia usiwe na moyo tabu, kaa fikiri kwanza, angalia vizuri, mimi nina idea. Mimi nitaka nikupe vitabu vya Kiislamu usome, uangalie. Nikampa tafsiri ya Yusuf Ali, dude la pata hivi. Nikamwambia basi siku tatu, Alhamisi ilikuwa pia kama Jumatano, ilikuwa kama Jumatatu, Jumatano au Alhamisi nitakupitia tena. Nikija nikipita, amemaliza tafsiri ya Qur'ani yote, ambakisha kama kurasa fulani tu. Hizi shekhe ndio nimebakisha. Sasa ndio nataka Uislamu lazima, kwa niliyoyaona ndani ya Qur'ani hii. Si hii ni Qur'ani umenipa shekhe? Naambia hiyo ndio Qur'ani, hakuna nyingine. Shekhe nisilimishe. Nikampigisha shahada bwana. Kidude chake siku ya pili kikaja. Siku ya pili nampigisha shahada usiku, siku ya pili kile chombo kimeingia. Akaitwa hospitali akawa admitted. Nikaenda nikamwangalia kama mara mbili mara tatu, nikakuta shakufa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Mwenyezi Mungu amrehemu. Hivyo Sheikh, watu wanautafuta hivyo Uislamu. Lakini sasa Sheikh, kumbe ikiwa ana udhu hafai kushika kafiri. Sasa ameitoa wapi? Ameitoa wapi? Alladhina atainahum alkitaba yatlunahu haqqa tilawatihi, tuliwateremshia Qur'ani waifuate ilivyosema.
Kuna kusoma, kuna kufuata.
Kuna kusoma na kuna kufuata, vitu viwili. Mtu aweza kufutwa kazi kwa sababu faili zilizonazo za kikazi zote zimo ndani ya makabati. Kwa kukosa zile faili kwamba hajasoma vizuri, kazi hawezi kufanya vizuri. Tumekwambia jambo fulani, mbona hujafanya, mbona hujawaita, mbona hujawapa, mbona hujafanya hivi? Ah, yeah, even the letter I have it with me, but oh. Salamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Msikilizaji, ikiwa ni mgeni wetu Sheikh Juma Muhammad Amir, ni neema, muda ndio unakatika kwenda sana, lakini yote na yote ni katika ukumbusho uliokuwa ni muhimu, hususan katika majira haya ambayo tuelekea kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na nakumbuka kwamba pale ulipo, miongoni mwa yale tuliokuandalia ni kwenye Peace FM Chaguo Bora, ni inshallah kuweza kupata iliyokuwa ni ukumbusho na hata mawaidha zaidi katika kuweza kufahamu, kusoma, kuelewa na kutekeleza ibada kama hii kwa mafunzo yaliyokuwa ni ya kimsingi, bali si kuifanya kama ada, iwe ni ibada. Saa 6 dakika ambazo ni 17. Ikiwa pale ulipo uko karibu kwenye simu msikilizaji, kabla niweze kumruhusu Sheikh aweze kuondoka, huenda ukawa unalo swali, pengine ni mchango wako. Nambari zetu zipo wazi kwenye 0789560794, 0789560794. Kuna wale ambao pia najua salamu zao wameweza kuwasilisha. Shukrani wote ambao wameweza kuwasilisha salamu kwa niaba yenu nyote. Tumai Sheikh ameweza kuzipata salamu kama hizo. Kumbuka waweza ukatuma ujumbe au waweza vile vile ukasema nasi moja kwa moja. Kwa muda ambao upo itakuwa ni vyema zaidi kwenye upande ambao una mawasiliano kwa niaba ya wale ambao wameweza kusema nasi. Na moja sema assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema bila shaka anafuatilia, anategea. Shukrani pale popote ulipo kuweza kufuatilia Peace FM, chaguo bora. Sheikh, kuna kipengee kimoja tu ambapo tukimaliza itakuwa ni vema zaidi kuweza kuangazia hapa katika kufunga nasaha yako. Tuna ukumbusho, maanake tunajua kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi ambao unakuwa na ibada, ni mwezi ambao ukarimu unazidi, na Waislamu bila shaka wanajibidisha kuweza kushindana katika kheri.
Ndio.
Tuweze kufanya vipi ili isije ikawa kama Ramadhani iliyopita na kama ile nyingine ikawa tumefunga ikaisha tukarudi hali kama kawaida.
Naam, naam, naam.
Tufanye vipi ili itakavyokuwa mwezi umeweza kuingia iwe ni mabadiliko na iwe ni bora zaidi?
Sisi ni binadamu, Dini hii imechaguliwa wanadamu na sisi tumo katika ubinadamu. Yataka ukae kwa fikra. Mwenyezi Mungu hakufilisika. Mwenyezi Mungu amejisifu, yeye ndiye mwenye riziki, yeye ni tajiri sana, yeye ndiye apeaye akampa mtu, yarzuku man yashau bighairi hisab. Ukapewa na Mwenyezi Mungu mpaka ukashindwa kuhesabu ni vitu vingapi, ni neema ngapi. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, lao makaa kuzihesabu neema alizowapa Mwenyezi Mungu mutapata hamwezi kuzifikia hesabu yake. Sasa mwanadamu ana desturi kadha: kusahau, kubatilika, kulose ni hino hima zake na kadhalika. Mwenyezi Mungu amepanga mwezi wa Ramadhani katika kila mwaka mara moja tuweze kuingia kurudi katika fikra njema. Siku zote imehimizwa tahajudi ni ibada kubwa sana, kusimama. Mwenyezi Mungu ana admire wale ambao tatajafa junubuhum anil madaji, wanaoweza kutoka vitandani usiku wa manane na majibaridi wakaenda wakatawadha wakamswalia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anawaadmire wale. Kwa hali ya mwanadamu alipatikana na uchofu wa kazini kutwa, alipatikana na mambo kadha wa kadha na mambo kadha wa kadha, familia yake atakamdina huyu, atakasema na huyu, lakini akangoja akapata wakati saa 8 za usiku huko, akainuka akaenda akatawadha akaswali. Tuelewana vizuri. Nao imeletwa Ramadhani kutukumbusha, na Mwenyezi Mungu katika Ramadhani amezidisha ibada, ametuwekea za mchana ni kufunga, ametuwekea za usiku ni ibada mbalimbali, kumeimarishwa hata swala yaitwa tarawih, ambayo ni swala yaswaliwa kwa jamaa na inataka kuswaliwa na watu, ingawa ukiwa hakuna namna, uko pweke, uko peke yako, uko katika pahali ambapo usalama haukupi ruhusa kwenda msikitini, waweza kuiswali nyumbani, waweza kuiswali na familia yako, waweza kuiswali peke yako. Lakini angalia namna tulivyoongezewa huu mchana. Wewe umebakia katika rehma ya kuwa umefunga, waandikiwa, zaandikwa tu kwa kuwa wewe umefunga, umefunga, umefunga. Na Mwenyezi Mungu asema analipa kwa ibada nyingine 1 kwa 10.
Wakati Sheikh unapolizungumzia hilo, natumai kwamba tutaweza kuangalia upande wa msikilizaji japo aweze kukuamkua tu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shefa na ndugu yetu Sheikh, na tungependa kumshukuru.
Naam.
Naam.
Yuko Assalamu alaikum warahmatullahi.
Furaha hiyo da.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Inshallah.
Sheikh, tungependa kukushukuru na ningependa kukuambia urudi tena, umetuelimisha. Mwenyezi Mungu akuhifadhi, akuzidishie inshallah.
Inshallah.
Amin.
Inshallah.
Umetuelimisha mengi na Mwenyezi Mungu akuhifadhi, akurudishe salama inshallah.
Amin, amin.
Na tungependa kuomba urudi tena tena inshallah.
Tuko pamoja.
Shefa mtembeze baharini, aone Lake Victoria, aone wapi inshallah,
Inshallah. Inshallah. Inshallah.
Shukran.
inshallah.
Na hamu sana kwa kweli.
Shukran jazakallah, Mwenyezi Mungu akuhifadhi.
Na mimi nawashukuru sana, mapokezi yenu yamekuwa ya hali ya juu. Mwenyezi Mungu na nyinyi atawalipa, atawapa kila kheri, na mukitaka musitake, sisahau tena Kisumu.
Shukran jazakallah, Mwenyezi Mungu akuhifadhi inshallah.
Shukran bila shaka.
Tutasahau inshallah. Shukran jazakallah, Mwenyezi Mungu akuhifadhi, jazakallah khair inshallah.
Ntarudi inshallah, ntarudi kwa wakati, ntarudi kwa wakati utakaotutosha biidhnillah inshallah.
Heri bila shaka, ili upande huo wako msikilizaji nawe isije ikawa ni ama mgeni akishaondoka niulize maswali kwamba ilikuwa umejifanyia wewe tu, basi hii itakuwa ni vizuri zaidi mtumai upande wako msikilizaji anga kuweza kusema na mgeni wetu. Na Sheikh, ulikuwa ukihitimisha pale kwamba ni swala ambalo pia linakuwa ni muhimu sana tunapozungumzia katika yale ambayo ni maandalizi na haswa katika kule kumaliza kwamba wakati ambao ni mwezi mtukufu ambao ni wa Ramadhani inakuwa ni kipindi ambacho ni naam.
Kuwa karimu.
Kuwa karimu ndilo ambalo Mtume Muhammad tumeambiwa alikuwa anazidisha. Yeye umri wake ni karimu sana.
Kweli.
Nabii Muhammad ni karimu sana, alikuwa katika umri wake akijali sana.
Sallallahu alaihi
Anakula shekhe na maskini, anaingia nyumbani kwake, anauliza chakula, kuna chakula kiko kiko kiko, anaambiwa kiasi tu chako kilete, anakiweka uwanjani, anaita maskini kula nao. Katika mwezi wa Ramadhani alikuwa anazidisha ukarimu. Na wewe ndugu yangu, na wewe mwenzangu, haikuja Ramadhani ni mwezi wa kufumua kula. Kuna watu humwambia Mwenyezi Mungu kwa vitendo vyao, yani wanavyofanya, haswa wanawake wanatumaliza. Amepika sambusa, amepika kaimati, amepika mahamri, amepika tambi, amepika hivi, amepika hivi. Ukituwekea tutakula, lakini linalotakiwa tukumbuke, huu ni mwezi wa kuzuiwa watu kula kabisa. Usiku unapewa ruhusa, pika kidogo, tule kidogo, tupate nishati za kufanya ibada. Kuna kina mama hulala pale pale jikoni. Tena hiyo kulala jikoni, amekunywa uji, ameshiba, kuenuka kwenda ndani hawezi. Watoto wanamkumbusha mama, lakini yale maziwa mala yako huja niekeani tena musiyatoe. Sio moyo wa Ramadhani. Angalia majirani zako, angalia maskini unaowajua, angalia mayatima unaowajua, angalia ile badala ya kuweka tebu lile ikajaa chakula ambacho chote kitakwenda mapipani, ita watu kula nao au wapelekee wakale wenyewe. Mtume Muhammad alizidisha ukarimu katika mwezi wa Ramadhani while anakuwa busy na malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anashuka duniani kwa sababu yake kumweleza mipango ya kuiweka Qur'ani. Tunaelewana vizuri? Lakini halikumzuia hilo, akamwambia watu masekretari, sitaki mgeni leo, I'm busy, the boss is coming. Mtume Jibril ni mwalimu wake. Tuelewana vizuri. Ana nihino kujitolea kwa heshima kadha wa kadha lakini pamoja na kwamba anafanya kazi na Jibril, anachokikumbuka anaagizia, mpe fulani kitu fulani, mtilieni fulani chakula, hivi, mfikizishieni mtu hivi, mfanyeni hivi, mfanyeni hivi, mfanyeni hivi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa karimu, akiona matatizo ya njaa. Usisikie bana, twabambanya tu, hakuna usalama, hakuna usalama. Haiwezekani kama katika dunia au katika mkao, katika pahali kuna watu washiba, kuna watu haki yao kulala na njaa, watawavuruga. Halafu ile gharama utakayofanya ndio unamshika ni mwizi. Angalia vitu tunavyofanya kibalaa. Fulani ni mwizi, alikuwa kweli amekuja iba chakula chetu, amekuja kuiba tulichokuwa nacho. Itakushaje? Ukishinda kesi mutachanga mushinde kesi. Mkishashinda kesi ustadhi yule atatiwa ndani. Ni kweli si kweli?
wasallam.
Akitiwa ndani wana yule yuwala chakula saa 10 kabla yako wewe kufuturu.
Kula mapema.
Akifika kutiwa ndani, avua nguo zake, achukua nguo za serikali kuvaa. Hizo nguo za serikali na hicho chakula cha serikali atoae nani? Ni kodi ya mimi na wewe bwana. Wewe ona, yes, 10 years amfungwa, utamlisha 10 years. Tena utashughulisha na watu wengine kumlisha. Ingekuwa umempa, unampa maskini Sheikh sadaka, anarudi anakuwa mlinzi wako. Wewe hujui gari la mzee hakuna mtu kuligusa, nyumba ya mzee hakuna ruhusa kugusa. Ameagana na wenzake, mzee huyu hafai kupata madhara akatoka duniani yutusaidia, liko hakuna. Lakini hivi tulivyopanua Waislamu kumwambia Mungu kwamba wewe unatulazimisha kufunga mchana, waache utuone usiku tukuonesha kwamba sisi tunajua kula. Cha chumvi, cha pilipili, kichumbari, tomato, hii tomato iko kwenye mchuzi, tomato iko kwenye kichumbari, kitunguu kiko mchuzini, kitunguu kichumbari, kidegani, kufanyaje, ukija ukitokezea.
Hii ni tabia yataka tu, ikiwa imetulazimu tupike kingi, tujue tumelazimika kukitoa kingi kuwapa wahitaji. Usalama uko katika kuondoa dhiki walizonazo wenzetu. Ahibba linnasi, Nabii Muhammad akwambia, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik.
Wala alayhi salam.
Ikiwa wapenda kushiba, shibisha na wenzio. Ikiwa wapenda kuvaa, visha na wenzako. Otherwise vitakavyokuwa hatarini viatu vyako. Hata msikitini, hata msikitini kila mmoja imbakie vile viatu kuwa ndiye imamu. Sasa nini tutachunga? Vitaibiwa na nani? Huyu ni mtu ulimnyima chakula wewe na yeye hakujua unacho. Utawaonesha watu katika mwezi wa Ramadhani watakavyokula. Hata fukara, hata yule fukara Ramadhani yake ighali zaidi. Ni kweli si kweli? Ramadhani yake ighali zaidi. Ni lazima ilikuwa sisi katika mwezi huu wa kawaida, ukiingia nyumbani kumpikwa ugali na sukuma, ahlan wasahlan, kumepikwa mchele na mchuzi, ahlan wasahlan. Lakini nani? Mwezi wa Ramadhani bwana, cha tamu kiweko, cha uchungu kiweko, cha pilipili kiweko, cha nini kiweko. Shekhe, tumbo lako mmoja tu utavitia wapi vitu vyote hivi? Ah, hicho ni ekeani manake kesho, hiki ni ekeani manake kesho, hiki ni ekeani. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.